Cheza tuone, cheza tuone. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Sijasikia bado. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Nyuma sijasikia. Haya, Yesu ni mzuri, mwambie asante. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Haya, Yesu ni mzuri, mwambie asante. Sijaona bado, bado, bado. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Nini? Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Kimaliza kazi yake tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi yake tutavalishwa taji. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wa Paulo mtume kwa Timotheo ile sura ya 5 mstari mmoja wa 8, mmoja tu.
Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wa kwake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Hebu rudia tena pole pole, lakini.
Asante. Lakini mtu yeyote
Lakini mtu yeyote
asiyewatunza walio wake,
asiyotunza hao walioko mahali hapa,
yaani wale wa nyumbani mwake hasa,
yaani wa hapa Kasanda Imani Kuu hasa,
ameikana imani,
cha kwanza ameikana imani, cha pili
tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
tena ni mbaya kuliko asiyeokoka. Naomba ukae mwana wa Mungu, ili nibaki nashughulika peke yangu.
Amen.
Mimi ni wa Karagwe. Ina maana wakiona sura imekuwa mbaya hamna shida, lakini wewe ubaki salama. Nataka nirushe mawe. Haleluya, haleluya. Paulo analiambia kanisa la Kasanda, ikiwezekana nipunguze kidogo kale ka hai nijisikie mwenyewe. Ehe, wow. Paulo anaambia kanisa la Kasanda kupitia Timotheo ile sura ya 5 mstari wa 8 kwamba yeyote anayenisikiliza muda huu ambaye yupo kanisani ameokoka, lakini amepungukiwa habari ya kutunza walioko nyumbani mwa Bwana, huyo hafai, tena ni mbaya kuliko asiyeokoka. Haleluya. Cha kwanza anasema mtu huyo kama atunzi hawa ameikana imani. Cha pili anasema ni mbaya kuliko ambaye hajaokoka. Yaani anasema bora mlevi, bora mzinzi kuliko wewe ulioko mahali hapa usiotunza watu wa kanisa hili, kuliko wewe ulioko mahali hapa usiyetunza madhabahu yako, kuliko wewe ulio mahali hapa usiyetunza kwaya ya Bwana. Tutaelewana polepole. Zamani nikwambia kaa utulie, nianze mwenyewe kurusha mawe. Sikupanda kagari kuja hapa pole pole bure. Nimeleta ujumbe wa Bwana kwa ajili ya wale walio kanisani. Nazungumza habari ya kuitunza kanisa la Bwana. Mara ngapi kwaya wamejitoa mpaka jasho, wanahitaji kurekodi, wakileta kisonzo mahali hapa, unaangalia kama kunguni wa kiroho. Kisonzo ni cha Ema na wenzake peke yake, wewe ni wa shina. Jamani, kurekodi wimbo mzuri CD ya pili upo tu ni Amina. Amina irekodi studio, mpendwa. Sikia, tunapozungumza habari ya kutunza kama Paulo, kuna vitu haviwezekani kwa maneno, vinahitaji pesa, na hiyo pesa haitakiwi kwa Amina tu, lazima ufanye kazi ukaitunze huduma ya Bwana. Haleluya. Hawajanielewa. Leo umeme kuwaka, hatukwenda kwenye maombi ya Masaka ya Ndakaramo, umeme ukawaka wa kuna pesa imenunua unity. Halafu leo kuna mlokole wakianza changizo la umeme anakula kona wiki mbili asali, wakinunua umeme anarudi hapa ni wa neema Yesu mwizi. Mbona huko hali ya hewa ni mbaya? Nasogea karibu. Halo. Paulo anazungumza kutunza kanisa la nani? La Bwana. Anasema asiyetunza kanisa la Bwana huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Cha kwanza ameikana imani. Ha. Uliza mwenzako, wewe unatunza kanisa lako? Muulize kuanzia ulipokaa mpaka mbele, una shilingi ngapi umetoa kwa Mungu? Usituangalie kwa aibu, swali ni moja. Kuanzia ulipokaa Ukiangalia juu chini, pembeni, kuna senti ngapi ambayo umeitoa mbele za Bwana, ambayo ukiwa unamkumbusha Bwana unamwambia kumbuka Baba, sadaka yangu mahali fulani.
Ona, Baba nisamehe, lazima nishughulike polepole, nisamehe tu polepole. Nazungumza kipengele cha kwanza.
Kornelio hakusema amina tu akaishia pale.
Kuna nguzo pale tutaamsha kwa ajili ya kanisa. Kuna mtu anafikiria tukifika hapa sema katika jina la Yesu nguzo simama, nguzo inainuka tu. Na mwingine amekaa mahali hapa, yani anaona ni sawa tu. Haleluya, haleluya. Na sikopeshi, utakayemwona amenuna mlalia kodi huyo. Haleluya. Muulize mwenzako, unatunza kanisa la Bwana? Mtu mmoja alienda kanisani kwa ajili ya kutoa sadaka. Walikuwa wamekaa kama hivi kwenye mstari. Sasa wakaleta kifaa cha sadaka kina matairi kinatembea. Kilipoletwa pale mbele, alikuwa amekaa nyuma, ameweka 100,000. Ile 100,000 kwa nje alikuwa amekunjana 1,000. Haleluya. Walipofika kisonge katika mbele yake cha sadaka, akachomoa ile 100,000 akaiacha, akachomoa shilingi ngapi? 1,000. Hiyo laki ikafanyaje? Ikadondoka. Lakini akatoa shilingi ngapi? 1,000. Aliyekaa nyuma yake akaiona laki imefanyaje? Imedondoka. Haleluya, haleluya. Sasa yule mhudumu akapeleka kile kitu kifaa cha sadaka, anakiburuza taratibu. Sasa akatoka mwenzake nyuma akamgusa. Alipomgusa akamwambia, akachukua laki kama ilivyo akampa. Alipompa yule bwana akajua amepewa atoe. Haleluya,
haleluya, haleluya.
Akachukua ile sadaka hiyo 100,000 akaikimbiza kile kifaa akaweka. Sasa amemaliza kuweka ibada, kifaa kimetolewa, kimeenda huko, mashemasi wameshughulika, sadaka imetolewa, imepelekwa ofisini kutunzwa kwa mhasibu. Anakuja kugusa mfukoni, au ni hela. Hii laki imeenda sehemu gani? Maana nimetoa 1,000. Anaangalia akumbuka, au yule mtu aliyenipa ile hela ilikuwa ni ya kwangu, akamfuata. Mpendwa, Bwana asifiwe. Akamwambia amina, niliona ulimpa hela hiyo, hela ni ya nini? Akasema ilikuwa ni hela yako. Sasa nilipoona unatoa, akasema huyu ana upako wa kutoa.
Haleluya, haleluya. Unataka nikwambie?
Yule mtu akabidi, alipoona ametoa hela, akamfuata kiongozi wa ibada. Tin, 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 tin. Hadi mchungaji, akamwambia karibu. Akutana na mzee wa kanisa pale. Nilikuwa nimefuata laki yangu. Nimetoa 100,000 kwa bahati mbaya. Naomba laki yangu. Mzee wa kanisa akamwambia haleluya, haleluya. Naomba nikwambie bahati mbaya sadaka imeshaenda kwa Mungu.
Halo! Yule mtu aliposikia habari hiyo,
cha kwanza tu akazimia. Haleluya. Ambia mwenzako uwe mahali hapa. Tikisa mmoja, mwambie uwe mahali hapa. Tikisa wa mwisho, mwambie uwe mahali hapa.
Yule bwana akazimia.
Sasa kwa sababu watumishi wa Mungu lazima wamhurumie mtu, wakambeba, wakabeba kituo cha afya hapa, wakamweka dripu, wakaweka nini ili kumnusuru asife. Haleluya, haleluya. Sasa wakati madaktari wamehangaika naye, kumbe ile drip ikafanya kazi. Yule mtu akazinduka alipokuwa amezimia. Alipozinduka anaona wanaomhudumia wamevaa sare nyeupe. Alikuwa baba mmoja yupo zama amevaa nyeupe. Madaktari wana tabia kuvaa nyeupe. Kwa hiyo amevaa. Yule bwana kumbe amezinduka usingizini, bado ana kiwewe cha ukoma wa kutokutoa. Akamuuliza mwenzake, akamwambia samahani. Yule akamwambia sawa, nakusikiliza. Akasema naomba mwambie Mungu anipe 100,000 yangu.
Haleluya, haleluya. Halo!
Daktari alipomtizama akimwangalia ni kama mtu yupo timamu. Anasikia anajiuliza huyu anasema kitu gani? Ndio akamuuliza unamaanisha nini? Akasema Nimetoa kanisani 100,000. Wameniambia imeenda kwa nani? Kwa Mungu. Na nilipoona umevaa nyeupe kajua ni malaika. Kwa hiyo mwambie Mungu anipe 100,000.
Haleluya, haleluya. Nazungumza utoaji.